Kwa hivyo sheria ya Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala khaffafa anil mu'minin, amewapunguzia waumini ahkam, uzito wa hukumu fulani fulani wanapokuwa wametokewa na hali fulani au mazingira fulani yamejitokeza, yanafanya sheria inarahisisha, inaacha kuwafuatilia kwa kasi. Na hapo ndipo mfano wa moja kwa moja kama jinsi alivyosema Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akieleza kwenye ruhusa ya sheria ya mtu kupunguza swala. Tumefaradhishiwa swala raka ngapi? Nne. Nne. Lakini kwa sababu kwa safarini, na safari kila siku ni dhana au ni tegemeo la kwamba mtu anaweza kuwa na shida. Kwa kuwa yuko safarini atakuwa na usumbufu wenye si wa kawaida, anabeba mizigo, anabeba hivi, ni hali yenye inamfanya atoke kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hivyo anakuwa stress kiasi fulani. Mwenyezi Mungu anasema akikaa na sali rakaa nne, kwa hiyo hali ni muda mrefu sana, pengine hata akazimaliza zile rakaa nne aishatoka nje ya swala zamani, kwa sababu ya mazingira na hali ya mizigo na nini. Allah akamwachia muda mfinyu tu ili ajikute amemaliza sala, ameendelea mambo yake. Allah anazipunguza zile sala. Nne zinapunguka zinakuwa mbili, nne zinapunguka zinakuwa mbili. Tayari ule muda ambao ungekaa uko na swali umekwisha ufanywa nusu yake. Ungeswali dakika 10 unasali dakika 3, swala umeimaliza. Kwa hivyo inakuwa safari yako haijawa sababu, au swala yako kwenye safari haijawa sababu ya kukukosesha amani ndani ya safari. Swala yako haijawa sababu ya kukosesha amani ndani ya safari. Kwa hivyo kwamba eti kwa ajili ya safari sala uipuuze haikubaliki, kwa sababu imewekwa kwenye mazingira ambayo hata ukisali haiharibu chochote kwenye ile safari yako. Ndio wepesi huyo Mwenyezi Mungu amekuwekea. Alafu haitoshi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazikukusanyia sawa na hali na uzito wako, kwa sababu safari wewe una mizigo, una hivi, kuchungana na adhana, adhana uende msikitini haiwezekani. Kumbe anakurahisishia Allah, ukiweza hizi sala mbili uzichange, haya zichange, chukua dhuhuri na alasiri pamoja, hii magharibi na laisha pamoja, ili upate wepesi wa kuendeleza mambo yako ya safari yako bila usumbufu wowote. Urahisi si urahisi? Kwa hivyo wapi utasema kwamba dini au sheria imembana mtu kwa sababu imemng'ang'aniza hata yuko safarini ya swali? Wapi utapata hapo? Hakuna, kwa sababu hata hiyo swala ukija kuisali haitakuwa na chochote kile itakuziwia au itakusumbua kuhusu mzunguko wa safari yako. Sijui jamani, mnanielewa eh? Tunaelewana? Kwa hivyo hiyo ni mfano wa kuonyesha wepesi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwawekea watu kwenye dini yao. Na hapo Mtume alayhi salatu wassalam anatueleza maneno yako wazi kabisa, hadithi ambayo ameipokea Imamu Muslim, hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim, Mwenyezi Mungu amrehemu, katika hadithi yake anasema Mtume alayhi salatu wassalam, sadaqatun tasaddaqa Allahu biha alaykum faqbalu sadaqatahu. Hii ni sadaka, kupunguziwa sala ukiwa safarini ni sadaka, hiyo ni sadaka Allah subhanahu wa ta'ala amekutoleeni, amekuwekeeni, pokeeni sadaka yake, pokeeni sadaka yake. Akakupunguzia rakaa, akakupunguzia mchoko wa kusali kila sala kwa wakati wake. Ukiwa safarini unasali mbili, na ikiwa uzito wa safari ni mkubwa unasali mara tatu kwa siku: alfajiri, adhuhuri na alasiri, magharibi na Huyo ni mfano wa kwanza wa kuonyesha urahisi na wepesi wa sheria ya Uislamu. Na ikaja hadithi nyingine ameipokea Imamu al-Baihaqi na ikasahihishwa na shekhe wetu Nasiruddin al-Albani, Allah amrehemu. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasa kama yakrahu an tu'ta ma'siyatu. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupendelea walimwengu kufuata na kuheshimu ruhusa zake alizowaachia wazifuate. Pale kwenye Mwenyezi Mungu amewafungulia pana uzito akawarahisishia. Mwenyezi Mungu amewaruhusu watu wafuate hivyo, na anaridhika sana kuona watu wameheshimu hilo. Kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukizwa na kuwaona watu wanafanya au wanafuata maasi, Allah anafurahishwa na kuwaona watu wanafuata ruhusa zake, wanafuata yale mambo amepunguza uzito wake kwao wayafuate. Kama jinsi anachukizwa na kuona watu wanafuata yale aliyoyaharamisha. Kwa maana kwamba ikiwa jambo Allah ameliruhusu akakupunguzia uzito wake, kuendelea kulifanya kwa sura unaizoea wewe ndio unajikosesha, unakosa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, mtu safarini, yuko safari, analazimika, mfano umeenda China, anaswali rakaa 4. Wewe hapo ndo Mwenyezi Mungu anakuona kama wewe unakosea, kwa sababu amekuweka kwenye wepesi, kwa sababu anakuelewa na anakutambua na anajua mazingira na usumbufu wako. Kwa nini wewe usipokee uruhusa uliopewa na Allah, ujikae ujisumbue kusali rakaa 4 wakati alikwambia swali mbili mbili? Na wakati mwingine ukiwa na mzunguko wa mambo utakupita pita, useni unasikiliza adhana imetoka ikutoka, unajikosesha amani. Adhuhuri piga na alasiri yako, kaa na uhuru, ufanye mambo yako kwa uhuru kamili kabisa, uje kurudi tena kufikiria swala magharibi. Usikie unafikiria adhana imetoka, adhana na uko safarini. Kwa hivyo hapa Mtume akataka kutuonyesha namna Allah anafurahishwa na kuona mja anakuwa tayari kuaplikia, kufuata, kuheshimisha ule wepesi Mwenyezi Mungu amemwekea katika mambo, kama jinsi Allah anachukizwa na kuona mja anafuata yale Mwenyezi Mungu amemharamishia. Haya anamchukiza Mwenyezi Mungu. Na ndio kinyume yake, akikuona Allah unajilazimisha kama mwakuona kama kusali rakaa mbili ni upungufu, Allah anakuchukia kama jinsi alivyomchukia ule anayefanya maasi. Kwa nini? Kwa sababu Allah anakuelewa, anakujua ubovu wako. Kwa hivyo alivyojua ubovu wako akakuwekea hiyo sheria inakubaliana na wewe, ili usije ukadhurike ukaja kusababisha kwamba dini na sheria na swala ndio imefanya wewe hivyo. Na wallahi kama singekuwa kuenda msikitini kusali jamaa singeibiwa vitu vyangu. Na kwamba ukasali jamaa huko safarini, aliyekwambia uende ukasali jamaa nani? Kwa hivyo Uislamu huyo ni wepesi. Dini yetu imetujengea au imetuonyesha kwamba Uislamu ni wepesi, hamna uzito, hamna kubana mambo, hamna kufanya mambo kwamba yanashindikana. La, mambo ya Uislamu ni salis, yako mepesi kabisa, yako mepesi, tunayakuta kwa wepesi kabisa katika maisha yetu ya kila siku. Wa yumkinu al-ishara ila baadhi hadhihi rukhas allati bayyanaha Allah wa rasuluhu lil-umma min khilali al-amthila al-atiya. Na tunaweza kutoa mifano mingine tena ya kuonyesha ruhusa au wepesi Mwenyezi Mungu aliwawekea watu katika maisha yao. Mfano hiyo tumetoa kupunguza swala ya rakaa 4 akazifanya 2, kuzichanganyisha sala zilizokuwa kwenye nyakati mbili tofauti akaziswali kwenye wakati wa swala moja, Alasiri na dhuhuri, maghrib na isha, ima kwa kuanza au kwa kuchelewesha. Ukasali kwenye wakati wa dhuhuri, la asiri inarudia, au unasali kwenye wakati wa alasiri, magharibi unaipeleka mbele, hivyo unasali wakati wa laisha magharibi, au magharibi unaenda kuisali wakati wa laisha. Yote hayo Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia wepesi, hayo mambo yote yako rahisi. Haya, kadhalika jawazu iftari saim, mwenye kufunga anakula mchana na lihali yeye ni Muislamu, lakini anaamua tu ale mchana kwa sababu ndio ruhusa hiyo, na anahesabu siku zenye amesafiri ili aje kulipa akirudi nyumbani. Hiyo pia ni ruhusa, kwa sababu kujifanya kama atalazimika tu kufunga tu sio ndio imani. Mtume amekataa, akasema laisa minal birri siyamu fi safari, laisa minal birri asiyamu fi safar, hadith muttafaqun alayhi. Yani sio katika imani wala katika uchamungu au katika dalili ya wema mtu kujilazimisha kufunga akiwa safarini. Usione kama ndio imani kubwa, anaweza kuwa ule mwenye amekula bora kuliko wewe, ingawa kwamba inajuzu kufunga au inajuzu kufungua, lakini ule ambaye amekula mchana amefuata ruhusa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mifano ya kuonyesha wepesi ambao Uislamu umetuwekea katika maisha yetu na mambo yetu, kutayammam. Dini umekwambia usiswali mpaka utawadhi. Idha kuntum ila salat faghsilu wujuhakum, mkisimama kuswali oseni nyuso zenu na Allah kaeleza. Sasa hakuna maji. Hii sio kama sheria imetusumbua. Hakuna maji, tutafanya nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea badala. Usije ukakose kusali kisha ukatupa lawama kwenye dini ambayo ilikulazimisha utawadhe. Dini imesha kurahisishia. Sawa, umekosa maji au una maradhi yanakusumbua kutumia maji na hauwezi kuyatumia maji yalivyo, tumia udongo, tayammum, ili uepukane na lile ambalo lingelikusibu laiti ungetumia maji utadhurika, au ili usikosi hoja ambayo utaijitetea kwayo kwamba mimi sikuswali kwa sababu sheria imetulazimisha tutawadhe, bwana mimi nimekosa maji. Sheria kwambia tumia udongo. Udongo utakuwa ni nafasi ya yale maji, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna as-sa'ida at-tayyiba tahurul muslim walau lam yajid al-ma'a 10 sinin. Udongo msafi, udongo msafi unatosha kumtahirisha Muislamu hata kama hakupata maji miaka 10. Hata kama hakupata maji miaka 10, anaswali na kupiga mikono yake kwenye udongo na kupaka usoni mwake, inamtosha miaka 10, hata wadhi anasali kwa hiyo hali. Kwa hivyo Uislamu bado unaonyesha wepesi wa dini na urahisi wa dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mtu. Katika mifano Allah Subhanahu wa Ta'ala amelazimisha anaposimama mtu kwa ajili ya kuswali asimame wima. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah wanyenyekevu kwa kuswali. Ana tatizo huyo, kusimama kwake haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamruhusu, swali qa'iman fa in lam tastati faqa'idan. Mtume alayhi salatu wassalam, sali uko wima, haukuweza kuwa wima, sali unakaa. Unaona, haukuweza kusali unakaa, swali umelala, umelalia ubavu wako. Haukuweza, sali umelala chale, kadiri utavyokuwa, maadamu akili iko, sali tu. Huyu ni mgonjwa sana, hanyanyuki kitandani. Alikwambia kwamba mpaka asalie anasimama nani? Mtawadhishe hapo hapo na umwambie swali na asali. Kwa hivyo dini haijasema tu kwamba maadama huu mgonjwa yuko kitandani Kaumwa kavunjika, pengine amevunjika basi atakaa pale hospitalini miezi 5 mpaka au mwaka mzima mpaka mifupa irudi kuwa sawa. Eti swala kwake ipotee huyo muda wote? La,